Jamii imeshauriwa kujiwekea utaratibu wa kuwapeleka watoto wao katika vituo vya afya ili kufanyiwa uchunguzi wa maradhi mbalimbali ikiwemo ya kinywa na meno, ambayo itasaidia kupunguza wimbi kubwa la watoto kuathirika na maradhi hayo. Hayo yameelezwa na Daktari Dhamana Abubakar Kombo Omar kutoka hospitali ya Remedy Clinic wakati alipokuwa akitoa elimu kuhusiana na usafi wa kinywa pamoja na kuwapa njia sahihi za usafishaji meno na kufanya uchunguzi wa meno kwa wanafunzi wa skuli ya Baby Care iliyopo Jumbi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Kuwafikisha watoto katika huduma ya meno, kwa sababu leo tumegundua watoto wengi wanateseka dhidi ya matatizo ya meno. Kwa hiyo tunatakiwa kufikisha watoto katika huduma, kuwafikisha watoto katika kituo cha afya kwa uchunguzi wa meno ili kupata tiba ya afya ya meno pamoja na kupata ushauri kutokana na daktari. Pia ndugu wazazi pamoja na walezi, na wasisitiza katika jambo la afya dhidi ya watoto, hususan katika afya ya meno, kutotumia mambo, kuepusha kutumia vyakula mbalimbali hususan mambo ya pipi pipi kwa watoto, chokoleti, vyakula ismi ya sukari.
Kwa upande wake, daktari wa meno hospitali hiyo Hamisi Zuberi Hamisi, ambaye ameshiriki katika zoezi la uchunguzi wa meno pamoja na kutoa elimu kwa wanafunzi hao, amesema kati ya watoto 48 waliofanyiwa uchunguzi huo, wengi wao wamebainika tayari meno yao yameshaharibika.
Jumla ya wanafunzi ambao tumekutana nao ni wanafunzi 48 ambao tumewafanyia uchunguzi wa kinywa na meno pamoja na walimu wawili kwa ujumla ni 50, wanafunzi 48 pamoja na walimu. Kati ya hao wengine ni wachache ambao tumegundua meno yao ni masafi na hayana shida, lakini jopo kubwa miongoni mwao lina matatizo ambayo tumeyagundua kwenye vinywa vyao. Wito kwa jamii, tunatakiwa tujihusishe kwenye kusafisha vinywa vyetu mara na hususan watoto kama hawa wadogo wako kwenye usimamizi wa wazazi, hivyo wazazi wajitahidi kwenye kuwasimamia masuala yao ya usafi wa afya ya mwili mzima pamoja na kinywa na meno.
Naye msaidizi mwalimu mkuu skuli ya Semta Zahra Juma Khairi amezisifu juhudi za hospitali hiyo kwa uamuzi wa kuwafanyia uchunguzi wanafunzi maskulini kama anavyoeleza.
Jaji wa madokta katika skuli yetu kuwafanyia watoto checking za afya. Leo tumeanza na kwa check watoto kupitia meno, lakini pia tutakuwa ni mwendelezo kwa kila mwaka. Tunaweza tukafanyia checking ya masikio, ya macho, yani tutakuwa tunafanyia kwa kila mwaka ili kujua afya za watoto katika skuli yetu. Ushauri wangu kwa wazazi, kwa kila mtoto ambaye aliyegundulikana ana tatizo lolote la meno, basi tunamshauri mzazi awe hima kumpeleka mtoto hospitali ili kupata huduma zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.